Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? Bila shaka tumerudi tena mjengoni, ni Moses King hapa, lakini kusubscribe ni kwa muhimu sana, like, comment na kushare kwa ajili ya kupata video nyingi zaidi zinazopostiwa hapa kwetu Moz Public TV, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Tunatumia jina moja tu ambalo ni Moz Public TV. Ukitufollow utakuwa umetisha sana, lakini pia subscribe kwa mambo mengi zaidi. Mbele ya kamera niko na mabrothers wawili hapa ambao tutapiga nao story tujue industry yao ikoje hasa kwa upande wao, na kujua maoni yao kuhusiana na industry ya wasanii wenzao. My brothers, karibu sana man.
Asante ndugu yangu.
Mambo vipi?
Salama ndugu.
Tokako ni kwema?
Yeah.
Poa bwana, mjisikieni huru sana. Hii Moz Public TV.
Asante bwana.
Tunataka tupige story kidogo man.
For sure.
Okay. Brother, nafikiri ni muda sasa uko kimya kidogo, yes.
Ni muda kidogo, ni muda.
Uko kimya na nafikiri watu wengi watatamani wajue, lakini pia kuwakumbusha jina ni kitu muhimu, japokuwa nafikiri wengi wanakufahamu, lakini ukilitaja utakuwa umeua vizuri.
Yeah, ni muda. I mean, sio mbaya.
Yeah.
Kwa majina naitwa Ray Chris AM3, but naenda kwa Ima a lot of time.
Okay.
Au naweza fupisha kama RC.
RC.
Yeah.
Okay. Brother, vipi kwako?
Yeah, poa. Kwa majina mimi naitwa Roger.
Roger.
Yeah.
Okay, karibu sana mjengoni ndugu yangu.
Asante kaka.
Okay. Nafikiri machoni mwa watu wa huku Marekani nizungumze hilo, labda unaweza ukawa upo mgeni, lakini kwa hili ningeomba Brother Chris alijibu kwa sababu umekuja hapa na yeye kama vile mgeni kwetu au kwangu. Ningeomba Brother Chris atutambulishe,
Bwana, bwana, sio lazima nimtambulishe, unajua ni kiufupi ni kwamba Roger ni msanii mwenye alikuwa kwenye game kwa muda mrefu mpaka hivi.
brother ni nani?
Nafikiri huenda kuna watu wachache wenye wanakusikiliza na kuangalia wanamfahamu.
Okay.
Kitambo huko nyumbani huko mwamba anafanya muziki na alipofika hapa na ngoma zake ameshaachilia sijui kama ngapi. So kwa hiyo kumuongelea mimi sio lazima, maana wenyewe ipo hapa.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa brother. Tungependa tujue kwanza kuanzia kwako. Mziki ulikuwa unaufanya kambini na huko, labda kuna kitu gani ambacho unakiona kiko tofauti?
So mziki wa kambini na kuko tofauti kaka. Sababu mziki wa kambini tulikuwa tupo serious.
Okay.
Yeah, lakini mziki wa tunafanya tupo serious.
Unaona mnafeli wapi labda wao huo serious ulikuwa kwenye njia gani hasa?
Mziki wa kambini. Kwa hiyo mziki wa kambini unakuta tuko nafanya, unakuta kila mtu yuko anafanya mambo yake.
Okay.
Na tena ulikuwa utoto mwingi sana.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu naweza kusema, lakini saa hizi tushakuwa tunajua hili, tunajua kizuri, tunajua kibaya.
Okay.
Right.
Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa.
Sawa.
Yeah.
Brother Chris, nini kinatokea kwako ndugu yangu? Mbona kimya sana hivi?
Nilijua hilo swali litakuja kuuliza. No, ni harakati za maisha, lakini sio kwamba unapomuona mtu akasimama vile kwa muda mfupi basi amesimama.
Okay.
Na kiufupi kwamba ngoma zangu zipo, naachilia ngoma, sema si kwa ile engo watu wanayofikiria, lazima waachilie video,
Oh yeah. Aha. Kwenye hata zile engo za video promotion pia uzifanye kama gisi ulikuwa unafanya zamani.
yeah, promotion pia. Okay, Kiufupi ni kwamba kuna mambo yameingiliana hapo kati, mambo ya kifamilia, na ilibidi nijibase sana huko, nisi focus sana na muziki, but ndo tuko hapa ndugu yangu.
Okay.
Sema sijawacha hivyo, niliachilia Lover Boy EP kwenye Valentine.
Oh yeah. Yep.
Ni kitu ilikuwa low key, but yeah.
Okay. Poa, tuambie kwanza project ya Lover Boy ilikuwaje? Kitu gani ambacho ulijisikia uandae kitu kama Lover Boy ukaachia baadhi ya ngoma? I mean, yes, baadhi ya ngoma kwenye hiyo Valentine. Kuna kitu gani ambacho kilikujia akilini ukaamua okay, acha nifanye kitu kama hiki?
Okay. Kiurahisi, ngoma zipo na mimi ni producer pia.
Oh yeah?
Yeah, mimi ni producer, tena producer mzuri sana.
Wow.
Na record almost kila wiki, every day. Na record kila nikiamka, nikilala, na miliki studio nyumbani na natumikia kwenye nyingine studio B Squad Record ya Salem, hapo Syracuse, New York.
Okay. Oh yeah.
So kiufupi nilirekodi nyimbo nyingi mpaka imefikia kiwango zingine sifikiri kama zitawahi toka. So nilipoongea na mwana na meneja mwenyewe anaitwa Imenyo, so alinipatia hiyo idea, huenda kazi achilie tu audio vitie kwenye YouTube viende, ili mradi upunguze hii stock yenye uko nayo.
Okay.
Sijaridhia, But process ya kurekodi ile ngoma ilikuwa easy. Mi ni mtu mwenye naendaga kupitia na jinsi najisikia kwa ile siku.
Okay.
So nili rekodi tu, wakachagua chagua wenyewe wakabambika YouTube, na mimi sijali bwana. Yeah.
Okay. Kwenye uandishi wako labda kitu gani ambacho wago unazingatia sana eti kitu fulani kikikosa kwenye ngoma zangu nitakuwa najisikia kama ngoma yangu haijawa full package?
Kiurahisi tukiongelea business wise, maana kuna mitindo mitatu ya kuandika wimbo.
Okay.
Wewe personal, kurelate na watu pia, afu kuna ile business wise kutokana na jinsi game inataka na ni uandishi. Lakini mara nyingi mi napendelea kuandika personal wise. Kwa nini? Mi ni mtu mwenye bila kuget inspired by something kwenye maisha yangu siwezi nikaweza kuchora wino. Kwa nini?
Okay.
Kama sijaangalia ile hali unayoipitia wewe na inanihusuje mimi, siandiki wimbo wowote.
Kweli.
Siandiki wimbo wowote. Kwa nini? Mi nahisi kama sina connection na ile ngoma, na kama sina ile connection na ile ngoma, aje mtu atarelate na ile ngoma. Kwa mfano Losing You, ukisikia Losing You ni ngoma yenye hisia.
Ah, ile ngoma brother. Yes, ile ngoma ni ngoma na nini.
Yes, Colors ndo hivyo hivyo pia.
Yep.
Ni lazima niandike kitu kenye nimeshapitia, nime experience, hapo nitakuwa sawa.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Bwana, hizo ngoma zako ambazo umeziachia za hiyo EP ya kwenye Valentine, kwa nini ukutuachilia hata video moja labda watu tu pambane nayo huko YouTube?
Again, azimekuambia mi sijaamua kutoa,
Kwa hiyo umetoa kwa ajili ya management imeongea.
wameforce, wananiambia siachilie ngoma, na sio kwamba ni management imeforce hiyo ngoma itoke, zimetoka ili mradi zisikae stock, tuipatie nafasi.
Okay. Mpunguze kidogo mzigo.
Yes,
Okay. Sawa bwana, wewe si mkaaji wa hapa Des Moines, lakini leo tumekuona huko hapa.
for sure. Yeah.
Tunatamani tujue kile kinachokuleta hapa Des Moines ni kitu gani?
Oh, Mwamba ataelezea.
Unakuja kwa ajili ya familia au kuna kazi ambazo zinakuja kufanyika?
Mwamba atakuja elezea hiyo issue baadaye. Mpatie nafasi wewe bwana.
Okay brother, naomba tuelezee bwana, brother anafuata kitu gani hapa Des Moines?
So mimi naye tumekuja kufanya kazi ya video.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna shooting inafanyika hapa.
Yeah, kuna shit tunafanya.
Kwa director nani labda?
Anaitwa Dr. D.
Okay.
Yeah.
Ni ngoma ya ushirikiano au kuna mmoja anasindikiza mwenzake?
No, ana kwake peke yake na mimi na kwangu peke yangu.
Au kwa hiyo kila mtu ana kazi yake tofauti.
Kila mtu ana hiyo.
Hakuna collab labda.
No, una collab.
Tuna makolabo mengi sema
Tuna makolabo mengi.
Lakini sio ambazo zinawaleta huko.
yeah, ni tofauti muda yeah.
Okay. Okay, sawa. Bwana, mimi natamani nijue sasa kile kilichowakutanisha nyinyi wawili ni kitu gani, au mmejuana kupitia nini? Nyinyi ndugu au mmejuana kwa ajili ya muziki?
Tunaweza sema ni ndugu, sio ndugu wenye kwa uzazi kifamilia, lakini ni ndugu kwenye hii gurudumu tunalo.
Yeah.
Kwenye kazi, okay.
Yeah. So tulikutana, Mwamba alikuja rekodi studio na miliki mimi na dogo moja anaitwa Gabi Boy, GB, na ni mkadi wa Stories New York.
Okay. Okay.
So tangu nilimsikiliza kijana bro, mimi nilijua anakuja wanichukulie game. Nilijua tu game mi Syracuse siponi mwa. So Mwamba alipofika tu alidrop verse, nimesema bana, huyu Mwamba anajua. Kwa hiyo inabidi nikae naye karibu.
Oh yeah.
Mimi ni mtu mwenye sinaga upendeleo.
Okay.
So nikiona mtu anajua, mi sifa zake umpa. Na mara nyingi natamani nione wasanii wote wanafanya muziki USA, twende. Nikaona Mwamba na njia zake na njia zangu, kwa nini tusikae tujadili mambo matatu afu tuangalie tunasukumanaje.
Okay.
So ndo tuko hapo right now.
Okay. Sawa. Brother, labda wewe kwa kuliona kitu gani kwa brother Chris?
So Ray Chris ni mtu ambaye nitoa sehemu fulani akaniweka sehemu fulani.
Acha mwanangu.
So bro, unaweza kuwa na kitu bro, alafu ukashindwa kukitumia.
Oh yeah.
Yo, Ray Chris mimi namuitaga teacher kwenye mambo ya music kaka.
Oh yeah. Okay.
So nakumbuka siku hiyo nilikuwa na mwanangu alikuwa anaitwa Gabi Boy. Nilifika hapa Marekani I think ilikuwa 2022.
Okay.
Yeah, nikakuta Gabi Boy, tulikuwa tunajua tukiwa nani tukiwa camp.
Okay.
Kama bana mwanangu, siku hizi unacheza mpira sababu mimi camp nilikuwa nacheza sana mpira, ndio nilikuwa na focus sana mpira. Muziki tulikuwa nafanya kama nilivyokuambia ilikuwa ni utani. Yeah, nilikuwa nacheza sana mpira. So Gabi Boy akaniambia vipi mwanangu, bado unaendelea kucheza mpira? Nikamwambia hapana mwanangu. So sana kivile, lakini saa hizi na focus na kuimba. Akasema kuna chali yangu anaitwa nani Ray Chris. Twende mwanangu pale naendaga ananifanyia tu fair. Jamaa akawa support sana watu. Akasema basi twende. Nakumbuka ilikuwa ni Ilikuwa ni Saturday.
Yeah, kwanza yeah.
Ilikuwa Saturday, yeah. Ilikuwa ni Saturday, tukaenda kukutana na jamaa. Tukapiga pale, tukapiga pale, tukapiga pale. Jamaa kanielewa cause tukabadilishana namba pale, akamwambia mwanangu, kama vipi unachomoka studio tuanze fanya kazi. Ya ndio mazoea kaanza. Bro, alinifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sijui kwa mambo ya muziki kaka.
Oh yeah.
Yeah, cause jamaa namshukuru sana bro.
Mwanangu anaongea hivyo pia na mimi nimejifunza vitu vingi sana uweze leo. Bro, unajua atasemesha ukweli. Mwamba wanaojua na upiga mwingi.
Okay.
Lakini kuna engo zingine zenye siwezi nikafika. Ndio kwenye huu mwamba na.
Kwa hiyo kifupi niseme mlisaidiana au kila mtu alijifunza kitu kutokana na mwenzie.
Yes, kila mtu anajifunza kitu kutoka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ilikuwaje sasa ukaachana na mambo ya mpira ukaamua uingie kwenye uimbaji? Uliona kitu gani ambacho kiko kwenye mziki ukaamua mambo ya mpira bana achana nayo, mimi naamia
Mwamba
So naweza kusema tukiwa utotoni mimi nakumbuka kipindi hicho nyimbo za kina 20 ndio zilikuwa zinavuma sana.
huko? 20%.
Ehe.
20%.
So nilikuwa na kariri sana nyimbo kaka.
Oh yeah.
Mwimbo wote ukitoka ule na kariri. Kwa mfano nikitoka shuleni, nishatoka zangu kucheza mpira, naenda nyumbani naanza kupiga tu vimangoma ngoma, naanza imba nyimbo moja moja. Nikienda shuleni vinaingia kwa vinatoka kwa, lakini nyimbo nilikuwa na kariri sana.
Oh yeah.
So unakuta hata watu wakipita pale nyumbani kwetu, wanaambia dogo utakuja kuwa msanii wewe, dogo utakuja kuwa msanii cause asa mimi nilikuwa nachukulia tu ni kawaida tu na enjoy life.
Right.
Oh, maneno ya watu.
Yeah. Sasa nikajikuta nimependa sana muziki, nilikuwa nafanya camp lakini ilikuwa so serious. So nikaja huku, so ndo ikafocus sana muziki.
Okay. Okay. Kwa nini hivi labda mpira sasa ukoje, uliachaga kucheza mpira?
Yeah bro,
Oh, oya, oya mwanangu, tusiongee kuhusu hiyo, tusiongee kuhusu hiyo show.
Ushakuwa brain, hautaki tena mambo ya mpira.
Tusiongee.
yeah.
Umeregeza kamba mwanangu, karegea.
Oh yeah. Okay.
Okay.
Sawa. Kwenye mziki labda sasa umeshaona kuna matunda gani kabla baada ya wewe kuachana na mambo ya mpira ukaamua
So kama jinsi nilikuwa nafanya mpira bro, nilikuwa nacheza mpira sababu napenda. Nilikuwa nafanya, yani nilikuwa sifanyi kitu sababu ya nani mafaa yote. Na muziki ndio hivyo kaka.
Mziki nao unaupenda.
Nafanya sababu ya love, unapenda. Cause kama ni matunda yataja mbele huko.
Okay. Okay, lakini hivi bado haujaona chochote labda.
Yeah, bado kaka. Yeah.
Okay. Brother Chris.
Yeah.
Bwana, nataka tujue maoni yako pia kuhusiana na wasanii wenzie wanavyoendesha labda hii industry ya muziki. Kwako kuna maoni gani au una kipi ambacho unachokiona kwenye industry yetu?
Tukiongelea kwa wasanii wote kiujumla, nisitumie kauli chanya. Unajua kuna zile kauli lazima uzitafute kwanza.
Okay.
So acha niende honestly, mimi na sisi tuna safari ndefu. Nimeongea hii na Didas kule nani mwaka jana, lakini bado nahisi kingali pale pale. Huenda na mimi nachangia kurudisha hiyo game nyuma.
Okay.
Huenda kaka nachangia, wasanii kiujumla tuna safari ndefu na inatokana na utendaji wetu wa kazi. Tunatamani game ingefika mahali, sio kwamba uwezo hatuna, uwezo tunao. Watu watoe wasiwasi kuhusu uwezo na kutoa love pia.
Okay.
Love tunayo sana, inakuja nafasi ya bidii. Najiongelea binafsi kwanza.
Okay.
Bidii ni kitu kenye kina mnani. Kuna engo nyingi zenye hatuangalii, tunaangalia studio recording, shoot video, tupa YouTube. Kuna engo nyingine ambazo zenye zinahitajika kutia nguvu ili game iendelee. Kwa mfano, tunafikiria mziki unapo drop basi ngoma inaenda, ngoma inajibeba sababu ni ngoma nzuri. Tunasahau kuna milioni ya wasanii duniani tena wazuri, huenda hata kushinda wewe.
Oh, yeah.
Basi ingekuwa wewe ni msanii na wao ni wasanii, basi usingesikilizwa. Inakuwa ngumu sana kutokuwekeza kwenye mambo halisi, business side ya muziki, business wise. Tunajua hiyo yote, lakini inakuja pale bidii ya kufanya ile kitu na ujasiri wa kujitokeza, sema ah, okay, inabidi nifanye sasa hii kitu. Tunakosa kwa mfano, na tunakosa wawekezaji pia.
Okay.
Hiyo kitu yenye kinajulikana. Tunahitaji watu wenye huenda watasomea haya mambo.
Hivi labda kwa mfano ukiambiwa kwamba Brother Ray Chris, tunakupatia nafasi labda ya kuwashauri wasanii vitu vitatu ili mziki uende mbele, unaweza ukashauri vitu gani?
First to lose ile mentality yenye tuko nayo ya kufikiria kama muziki mzuri utajibeba.
Okay.
Tuache. Namba mbili, kubali mahali ulipo haujafika,
Okay.
haupo hata stage namba moja ya kuchukua hatua ya kwenda, maana tunajipatia moyo zaidi kuliko kazi zetu.
Okay.
Namba tatu ni ile sasa uweke bidii, jitume kila siku, fanya kila siku. Hatuwezi ongelea tena quality right now. Ni rahisi sana kupata quality nzuri, lakini inakuwa ngumu kusukuma kazi. Kwa hiyo bidii inahitajika vile vile, usijiendekeze sana, ile ya kujikubali zaidi kuliko kazi yako wewe.
Okay.
So acha kazi ikunani ikubebe kuliko maneno yako, ndio,
Ikubebe kuliko. Okay. Sawa. Unahisi labda ni vibaya kujipendekeza kwa msanii mwenzako?
na sio mbaya. Kwa mfano, nikupe mfano, mwamba wewe hapo, kuna undugu. So ukiiweka kwenye engo ya kuipendekeza inaleta hali yenye sio, lakini ukifikiria kwa ile tunajiunga ili tusukume ili gurudumu, sio mbaya mi nijishushe.
No.
Huenda yeye anaweza kuweko zaidi yangu, itabidi ajishushe kidogo ili tukutanane hapa, tuwe sawa sawa, tuendelee na sukuma.
Ili mambo ya. Okay.
Mwisho wa siku si njia ile ile, ndugu yangu, sisi sote tunajua tunapotaka kufika. Vipi tunafikaje? Ndio hiyo. Yeah.
Okay, poa. Sasa nataka nihamie kwako tena.
Hiyo.
Hapa Marekani kuna wasanii wengi sana, lakini ningependa nijue wasanii wawili ambao unawakubali tukiachana na Ray Chris, kwa sababu najua huwezi kosa kumtaja. Ndio maana nimemwacha.
Okay.
Kwa yeah.
Wasanii wawili kuna Goldman.
Okay.
Goldman Shadow Classic huyo.
Yo, Goldman Shadow Classic.
Nimetano.
Kwa nini umefanya?
Ilibidi niulizie maana kuna magoldman we
Oh, kuna Magoldman.
Ah, okay.
yo, sio inabidi watu na kina Goldman Lunda, Goldie Lunda, Goldman
Godly Lunda.
Goldie Lunda.
yeah, oh yeah. Ah, Goldman
Okay.
Yeah, anaitwa Goldman Shadow Classic. Kuna asfaja wasanii wengi hapa. Kuna sijui anaitwa Chidi sijui Chidi
Chidi boy.
City Boy.
Boy, yeah, man.
Ah, mambo anapiga wewe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ukiambiwa labda watafute wasanii wawili ufanye nao collab au wasanii watatu ufanye nao collab, mimi sitaki kumtaja Chris hapa. Kwenye mambo yangu mimi na wewe tuachane na huyu mwamba kabisa.
Tuachane na Chris.
Okay, ukiambiwa bwana mpunga uko hapa, kila kitu kipo tayari, naomba utuchagulie wasanii watatu ambao utafanya nao collab kwa gharama zetu ambazo tutazifanya sisi wenyewe. Unaweza kumchukua nani na nani kufanya naye kazi?
Collabo kuna kama vile nilikutajia Goldman, Shadow Classic. Naweza kumchukua Chidi Boy.
Okay.
Na kuna msanii mmoja anaitwa, I think anaishi hapa hapa, Lebantu.
Lebanto, okay.
Yeah.
Okay.
Wangu unajua kuongea. Unajua kuongea.
Yeah.
Ray, kwa nini unamsupport sana kwenye maneno anayoongea kuchagua wasanii na kutaka collab zao?
I mean, kila mtu ana vigezo vyake anavyoviangalia kwenye nani. Kuna namba moja imeachagua humo imenifurahisha.
Namba gani?
Ah, sasa mimi siwezi nikaongelea. Namba. Na anajua yeye.
Kwa nini unatuficha bwana?
Ana sio, nisikudanganye, nimeshakwambia wasanii wa USA wengi wana vipaji. Vipaji ni vingi. Lakini of course lazima vizidiane na hiyo.
Oh, yeah.
So ni ngumu sana kuchagua yupi wafanya naye kazi. Mwisho wa siku ni chemistry mliona.
Okay. Bana, mimi nafikiria we ni mwangaliaji sana au ni mfuatiliaji sana wa industry yetu.
Wewe for sure.
Na Dafesta ilitoa nomination ya wasanii ambao watawania tunzo, lakini pia okay,
Ongera kwanza wewe.
Oh, brother naye yupo?
asante, asante.
Yeah, yeah.
So ningehitaji kujua maoni yako hasa kuhusiana na listi ambazo zimetolewa, kwa sababu najua malalamiko ni mengi, watu wamelalamika vitu vingi sana.
Hivyo uko na hiyo nani, nijaribu kunisomea majina yenyewe hapo hapo ya
Of course nafikiria ipo
wasanii wenye wamechaguliwa Dafesta mwaka huu.
wasanii wapo, subiri tuone hapa. Okay, tunaanza kwenye ma DJ au tuachane na ma DJ, tuende tu kwenye wasanii direct.
Wasanii, ndio wasanii kabisa.
Yes. Wasanii. Okay, hapa kuna upcoming artist. Kuna Nasda Boy, kuna Big Sadi, kuna Lebanto, kuna Fighter, kuna Juma Star, kuna D Tanks na Gaspar.
Okay, hapo kwenye upcoming watoe kwanza Lebanto ndani.
Okay.
Sio hiyo kitengo amemtia, sio yake.
Sio upcoming.
Sio upcoming.
Okay.
Huyo angepaswa kuwania nani zingine huko, lakini sio upcoming. Casper ni msanii mwenye nimesikiliza sana. Mwamba ameniweka hapo. Yeah.
Okay.
Ni vitu vizuri vyenye wamefanya hapo. Kuna hao wengine sijawahi wasikiliza, siwajui.
Yeah.
Hao wawili ndio nawajua.
Okay. Kuna nyingine hapa ambaye ni ya msanii bora wa mwaka ambaye kuna Otto Music, kuna Papa Joseph, kuna Adam, lakini pia kuna Yellow Emoda, kuna Bin Justin, kuna King Will na K-Light.
Adam apewe. Adam apewe.
Apewe.
Niambie we nani ubishe hiyo. Umeona kazi. Kazi zinajiongelea mwenyewe.
Okay. Sawa, nafikiri hapa kuna wasanii wa hip hop pia ambao wako hapa.
Shadow Classic atakuwa iko ndani.
Hapa kuna wasanii watatu tu. Kuna Harry Banks, kuna Afrozaga na Theo.
Nasikia mmemwongelea Forzaga, lakini si nilikwambia kama nilikuwa simfahamu. Tamsikiliza, lakini nafikiri hiyo jina sio sio ngeni masikio mwangu.
Sio geni masikioni mwako.
Na nafikiri anapiga mwingi kama nishawahi msikiliza.
Okay. Okay, nafikiri hivyo ndio vipengele. Sijui kama kuna haja ya kukuambia wasanii wa gospel, lakini tuachane na wasanii wa gospel.
Kwenye gospel napapendaga sana, lakini tutaja.
Tuachane na gospel.
So wamejitahidi, wamefanya vizuri. Wamecover engo zote za wasanii waliofanya bora. Mi sikudanganya. Huu mwaka ni wachache sana waliofanya bora na wanajulikana.
Okay.
At least huu mwaka wamewaweka. So shout out to the first wanajua wanachokifanya.
Hivyo ukisikia mtu anasema kwamba Dafesta wameshaanza ubaguzi na ni lazima ni bora tu waachane na hizo tuzo zao, unaweza ukaambia kitu gani?
Wameshaanza, ni kauli mbaya ya kutumia. Walikuwa wakitumia ubaguzi, lakini size si hizi.
Oh, yeah. Okay.
Yeah.
Sawa. Uliwahi kuwa nomination kwenye category fulani, nafikiri sijui kama ni miaka miwili iliyopita kama ni mwaka mmoja, lakini mwaka huu hatuja kuona kwenye list. Unahisi labda nini kinachangia wewe kutokuwa kwenye list?
Again, na zimesema ili kuto kuachilia kazi kwa muda, ukimya wangu na nani bana, hiyo tu sio ndo sababu.
Ukimya wako.
Huenda pia hata ningetoa kazi nisingekuwa pale. Mara nyingi napofanya kazi mimi sifikiri nani kama hizo, sinaga, yani kila kitu kitatokea kitatokea naturally.
Mambo za tunzo. Okay. Lakini ikitokea utakuwa tayari kushiriki, lakini haupendagi sana kupambania hayo mambo.
So kushiriki, yes, si base huko sana, si base huko sana.
Okay.
Yani mziki ni mziki, tufanye kazi, matokeo yetu yapokee.
Okay.
Yes.
Sawa bwana, hivi ndo tunakwenda kuelekea kwenye kukamilisha kipindi chetu, lakini pia brother, ningeomba utuambie mpango wako ukoje kuhusiana na kazi. Nafikiri umeshatuambia umeachana mambo ya mpira, sasa hivi una focus kwenye muziki.
Yeah.
Tunataka tujue mipango kazi yako ikoje, lakini pia kuna vitu gani ambavyo umevipangilia mwaka huu kuvifanya.
So kama mimi watu wengi wanifahamu kwa yeah.
Okay.
Naomba tu wanipokee kwa mikono miwili na naandalia vitu vizuri, natumai wataona vitu vizuri kupitia kwangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Brother Chris, legend wa brother.
Na mimi sio legend bado bana.
Legend wake, legend wake, wewe ni legend wake.
Nikingana hizi. Wewe mwanangu, mimi nishawaambia, huyu mwamba ananijaza. Ananijaza tu mimi hapa.
Ama kaka, sio kweli.
Oya, utakuja nifanye nini? Haya, okay.
Bwana, tungeomba utuambie mpango kazi wako na wewe pia. Una kitu gani ambacho umetuandalia?
Okay, so tuna safari ndefu na huenda nitakupatia exclusive kidogo. Tumefungua video production company.
Okay.
Hii jina singepaswa kuisema, lakini inaitwa Nframe 24.
And from 24.
Yes, ni kampuni yenye itajihusisha na video pande za New York nzima.
Okay.
Tutakuwa na safari pia. Vile vile tuna kivyangu kibinafsi nina kazi zenye ninapangilia kuachilia huu mwaka, tegemee kazi, sitaongelea nani by numbers, lakini na kazi mpya na katikati ya mwaka kesho nafikiri ni time yangu nitakuwa nimeachilia album.
Oh, yeah.
Nitaachilia debut album kwa sababu nimeshakaa muda mrefu.
Wow.
Yeah.
Wow. Okay. Sawa, kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kwa kusubiri kazi nzuri za Ray Chris.
Yes. Na wasanii na watu wenye wanafanya weddings, photography, any kind.
Na utakuwa na huo huduma.
Ujue kuna kazi zenye tunayo huduma.
Okay.
Ndio.
Wewe ndio unazifanya au kuna watu ambao wana
No, as nimesema tuna company, kwa hiyo tuna watu wenye wako behind that.
company yao? Yeah, okay, sawa.
Mimi ni kama CEO wa kweli kwenye macho yangu.
CEO. Okay. Yaani hapo nitashangaa kuwa mwanamuziki tena itakuwaje wewe ndio kiwa okay.
Alafu kuwa mwanamuziki, alafu uwe producer, alafu uwe alafu director.
Yeah, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana. Yeah, okay. Poa sana, hongera sana bwana kufungua kampuni.
Asante.
Okay, sawa. Bwana, kwa wale ambao labda ni wageni sana kwako, tungeomba uambie unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii, huenda watahitaji kusikiliza kazi zako, watakupataje huko kwenye YouTube na mitandao yote?
YouTube naitwa Lojah Maunyama.
Lodge Maunyama, okay.
Yeah, Instagram I am Lojah, TikTok I am Lojah, Facebook I am Lojah. Hiyo unanipata.
Okay. Brother, kuna kitu gani cha kuambia mashabiki bwana?
Nawapenda sana. Japokuwa nimewa lay down bado nawapenda, na nitegemei watakuwa na jioni njema leo, kwa sababu si hapa nishakuwa ni jioni. Oh, kingali asubuhi ba huko walipo kama jioni.
Okay.
Jioni njema. Tunawapenda.
Poa. Project zenu ambazo mnazishutia
Sasa hizi kaka, hiyo ni nani? Ba kuna projects yenye itatoka. Oh, tumesahau. Kuna mwanetu Leo kwenye gang, anatilia ngoma hii May.
Leo. Okay. Okay.
Ni msanii mpya pia, itabidi mpatie masikio.
Oh yeah.
Tuna mengi kaka, tutakuja tena tupige mastori.
Okay.
Yeah.
Poa bana, sisi tuseme shukrani sana kwa kushow up hapa bana. Nilikuwa na my brothers hapo tulipiga story, lakini pia wapo mbioni kwenda kushoot. Wamesafiri kutoka huko mbali kabisa kwa ajili ya kuja kushoot.
For sure.
Kwa hiyo muda ni mchache, tulitamani tuongee mengi lakini muda hukuruhusu. Kwa hiyo nafikiri tukipata time nzuri tutapiga story zaidi.
Tutakaa tupige stories zaidi.
Yes, aha. Shukrani sana kwa kushow up kwenu, lakini pia mwende wafuatilie my brothers kama walivyosema wamefungua company. Kama kuna video ambayo unahitaji kushutiwa, lakini pia pictures, cheki brother hapo utapata huduma kama kawaida.
For sure.
Lakini kwa kupata hizo huduma pia inabidi wakutafute kwenye mtandao gani, labda kwako au kuna
Okay. For now itabidi, as nimekuambia ni exclusive, nimekupa tu, lakini ikingali haijakuwa set in the motion.
Okay.
Itabidi wani follow kwa kupitia I am Ray Chris kwenye IG, then nitawapatia information, maana hapo nani kampani itakuwa na website yake, itakuwa na Instagram yake page na vitu vingine, so itabidi tu wakae kwenye Instagram yangu huko, vitu vingine vinaandaliwa.
Mkao wa kula kwa sababu vitu bado vinaandaliwa.
Yeah, for sure.
Okay. Poa bwana, mambo ndo kama hayo. Kwa hiyo kuwafuatilia ni kitu muhimu, lakini pia subscribe Moz Public TV kwa kupata mambo mengi na vitu vikali kama hivi. Wasanii ndio hawa na story ni zile zile. Kwa hiyo msituchoke jamani, tutakuwa tunaletea vitu kila siku na hatuna la ziada. Tuwatakieni siku njema.